إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلن، واعلموا أن الله يعلم كل شيء. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين. أحبتي في الله، بعد هذه الوصية الربانية، baada ya usia huu, usia ambao umejaa tauhidi ndani yake, tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma was sifat, vyote vimejaa katika utangulizi ambao nimeutanguliza hapa mbele. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah azza wa jal, kuzifuata amri zake na kuacha kila ambacho amekikataza. Rehema na amani zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alladhi tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Mtume ambaye aliambiwa alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Ndugu zangu katika imani, dini inayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa Qur'ani ni dini ya Kiislamu, dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa aya hiyo niliyoisoma hapo punde pale alipoambiwa alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nilizoagizwa na Allah nikuleteeni tayari nimeshazitimiza kwenu, wa raditu lakumul islam dina. Na Mtume anaondoka anatuachia kitambulisho hichi, yeye mwenyewe ameridhia kwamba Uislamu ndio iwe dini yenu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tumezaliwa ndani ya Uislamu, tufe tukiwa ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mloamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, Na isiwakute kifo isipokuwa kifo kiwakute hali ya kuwa ninyi ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, leo tunafungua saving account. Sio hizi tunazozijua kwenye mabenki, saving account ya akhera. Lakini saving hiyo unaifungua hapa duniani ili ikakusaidie kesho akhera. Haya mambo nitayaeleza leo kwenye membari hii kwa muda huu mfupi. Kama nitayamaliza yote itakuwa kheri, na kama nitabakisha basi watakuja kuendelea wengine watakaokuja kuyasherehesha. A'malun ashara yajri thawabuha ala al-abdi ba'da mauti, amali 10 au matendo 10 ambaye kwa Kiswahili fasaha hiyo ndo saving account yako. Sasa tuyaeleze hayo mambo 10 ambayo yatakusaidia wewe kesho, lakini lazima ufungue akaunti hapa, na hiyo akaunti yenyewe iwe ndo saving account, akaunti yako ya akiba. Leo tuko mwezi Shaaban, kalenda inaonyesha hapa ni mwezi 5, imebaki siku chache 23, 24 tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi Shaaban, mwezi ambao Mtume alikithirisha sana kufanya kheri. Hadithi ya Bi Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, Bi Aisha mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sikumuona akifunga sana Rasulullah kuliko mwezi Shaaban. Alikuwa akifunga mwezi mzima, mwezi wa Ramadhani habakishi siku, lakini masiku mengi alikuwa akifunga ndani ya mwezi Shaaban. Ayuha nasu ibadallah, ikiwa hali ndo hiyo na sisi ndo tuko katika mwezi huu wa Shaaban, tutoke ndani ya mwezi wa Shaabani tukielekea Ramadhani kwa kufungua saving account. Akaunti hiyo itakusaidia wewe, yumkini usifike, yumkini nisifike, yumkini asifike mwezi huu ambao zimbaki siku 20 na lakini kabla hatujafika huko, na endapo hapa katikati maisha yetu yatakatishwa, tayari tuwe tumefungua saving account, akaunti yako ya akiba itakayokusaidia huko uendako, ambako tayari wenzetu tulishawabeba mabegani, wenzetu tulishawafukia kwenye udongo, tukawekea ubao, tukawekea nyasi na majani, tukawajazia udongo juu yao. Wako mule ashabul qubur, ndugu zetu, familia zetu, wake zetu, baba zetu, mama zetu, tunawafahamu, ni wapenzi wetu, tutawafata, tutawafata soon, tutaenda kuungana nao, na sisi tutaiacha dunia kama walivyoiacha wao, na sisi vya kwetu hivi vinavyotudanganya na vyenyewe pia tutaviacha kama walivyoviacha wao. Wao waliacha mashamba tukayarithi, waliacha magari tukayarithi, waliacha wake wakakaa eda wakaolewa na watoto wengine, waliacha watoto wakawa mayatima, waliacha kila kitu, na watu wakagawana mpaka boksa aloivaa ndani, watu wakagawana mpaka underwear iliyovaliwa. Nasi pia hizi za kwetu tunazozivaa zilivyobaki makabatini, tunazoziona kwa macho, mashamba, mifugo, wako watakaokuja nyuma yetu watasema hichi kitakuwa ni cha kwangu, na watu watachekelea. Yumkini uliipata kwa jasho na damu, lakini watakuja kuitumia kwenye anasa na starehe. Sasa ni muda wa kufungua akaunti, akaunti yako ambayo itakuwa ni khalida, itakuwa ni yenye kudumu, pamoja na kuwa utakuwa umeshaondoka katika huu uwanda wa dunia. Ndugu zangu katika imani, ibadallah, waqad dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam umuran sab'an yajri thawabuha ala al-insan fi qabrihi ba'dama yamut, وذلك فيما رواه البزار من سنده بإسناد حسن من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبع يجري للعبد أجرهن وهو ميت في قبره، من علم علما Au ajra nahran au hafara bi'ran au gharasa nakhlan au bana masjidan au waratha mushafan au taraka waladan yastaghfir lahu ba'da mautih. Haulai sab'a والثلاثة سيأتي بعد حين بإذنه جل جلاله. Ndugu zangu katika imani, hizi akaunti saba kwanza tunazifungua leo. Akaunti ya kwanza kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Al-Bazzar katika Musnad, ambaye ni hadithun sahihun. Hadithi hiyo ameisimulia Anas ibn Malik, sahabiyun. Nyumba yako itazuia baadhi ya upepo na vimbunga kupanda mti wenye matunda, matunda yale yakaliwa na binadamu na binadamu wakasusa kula, yakaliwa na wanyama na wanyama wakasusa kula, yataliwa na wadudu. Tujar, wewe unapata ujira, umefungua akaunti mpaka ule mti uje ukauke lini? Tunashindwa kwa hata na miti ya mipera nyumbani, wenda viwanja tunavyo. Mbona tumekuwa wabakhili kiasi hicho? Kupanda mti nyumbani kwako, mti wa matunda, huna mti na una kiwanja, wanasema low density, square mita 3000 kiwanja chako, umepanda tu majani unayomwagilia pale, hakuna mti wa matunda. Umepanda maua maua fulani hivi ambayo hayatoi yani la yusmin wala yughni min ju'in. Matunda haya, yani maua hayatoi matunda yatakayeliwa na mdudu wala mjusi, yani yenyewe tu yapo majani yale, wewe kazi yako kushika mpira tu chwa. Bwana, usipoteze maji kwa kunyeshezea vitu ambavyo havina faida. Nyeshelezea vitu vyenye faida. Iko miti yenye matunda, bustani zenye matunda. Kama hautakula wewe, watakula ndege na wadudu wale watakuwa wanakufanyia istighfar wewe katika maisha yako yote. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni akaunti. Pandeni miti katika makona za nyumba zenu, pandeni miti kwenye mashamba yenu, miti ya matunda. Wallah wabillah watallah, kuna miembe ilipandwa pale Rujewa ina miaka 150, aliopanda yuko kaburini, lakini anapata income kwa sababu alifungua saving account. Maembe yanazaa kila mwaka, yakidondoka binadamu hali wanakula wadudu, anapata yule mwanzilishi. Tunakwama wapi? Sisi zama za leo za sayansi na teknolojia tunasema tumeendelea. Wazee wetu walipanda miti, walikuwa primitive kabisa, kwenye giza nene. Hakuna elimu ya form 4, hakuna elimu ya form 6, hakuna elimu ya chuo, hawakuwa na mamasta, hawakuwa na ma PhD. Lakini leo tunanufaika na miti waliopanda wao. Sisi wenye PhD tunatembea na makaratasi mifukoni. Lazima tubadilike. Wenzetu walitutangulia, na Allah subhanahu wa ta'ala ayafanye makaburi yao kuwa ni raudha min riyadhil janna. Kupanda miti ni account, saving account katika account ambazo nitakiwa uziandae. Account ya ngapi tuko hiyo? Tufungue account ya 5, au bana masjidan. Hiyo ni saving account. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana lillahi masjidan, yeyote atakayejenga nyumba kwa ajili ya Allah msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu huyo anajengewa nyumba peponi. Hivi tuna nyumba ngapi peponi mpaka sasa hivi? Ni nani ana nyumba ngapi peponi kwa kuzihesabu? Kwa suala tu la yeye kufungua akaunti ya kujenga msikiti. Ndugu katika imani, tufungue akaunti hiyo ya kujenga misikiti, kuimarisha msikiti, kuisimamia msikiti. Kujenga msikiti haina maana kwamba sasa wewe ufacilitate kila kitu. Ukileta tofali moja unahesabika umejenga msikiti. Ukileta tiles moja unahesabika umejenga msikiti. Hii feni inayozunguka aloweka anahesabika kajenga msikiti. Aloweka taa inayowaka msikitini anahesabika kajenga msikiti. Fungueni saving account itakaye kusaidieni kesho mkilala. Hii ndio saving yenu na hii ndio saving yetu. Misikiti hatushindwi kuweza kuihudumia. Angalia misikiti inavyochakaa.
Nani mwenye moyo? Wako wapi kina Abu Bakar, kina Abdurrahman ibn Auf? Wako wapi kina Ayyub al-Ansari? Walikuwa wakiona dosari yoyote msikitini wanairekebisha immediately, kwa sababu ni nyumba ya Allah, haitakiwi kuwa na dosari. Angalieni nyumba zetu, angalieni nyumba zetu zinazovuliwa na fangasi msikitini. Angalieni mikeka tunayoitumia kuswalia msikitini. Angalieni zile bomba tunazotawadhia pale, kitu ambacho nyumbani kwako hata kwa bahati mbaya hujawahi kuweka. Busati lililopo sebuleni mwako aslan halifanani na busati la msikitini, lakini la msikitini ni saving account. Ile ya nyumbani watanyang'anyana watakaobaki baada ya wewe kuondoka. Tufungue account hiyo. Au waratha mashafan, akaunti ya sita, au ukarithisha msahafu. Mashaf hii iliyoko kwenye mashelfu huku, ukanunua msahafu mmoja ukauleta msikitini, watu wakasoma na wasisome kamwe, ubaki hapo hapo. Wewe umeshafungua account, saving account ya kesho siku ya Kiyama. Huu msahafu akitokea mtu kuusoma, kila herufi moja ya yule msomaji, na wewe una get income kwenye akaunti yako. Ndugu zangu katika imani, tufungue saving account ya kununua mashaf, ya kununua majuzuu, tusambaze misikitini, tusambaze kwenye madaris, tusambaze kwenye vyuo vyetu vya kidini. Tembelea vyuo vyetu vya kidini, watu wanasomea vipisi vya karatasi ya mashaf, hakuna misahafu. Watu wanajishughulisha kununua magazeti, wanajishughulisha kununua bundles, wanajishughulisha kununua vitu ambavyo sio akaunti, sio akaunti. Tununue mashafu, tusambaze misikitini, tuondoke kwenye Shaabani hii, tunaelekea Ramadhani. Tumeshafungua moja kati ya hizi account, kati ya hizi saving account saba, na hii ninayoelezea ni account ya kununua msahafu. Nani anayeshindwa leo kununua msahafu? Ukienda pale panapouzwa vitabu hivi, msahafu unauzwa shilingi 3000. 3000. Hujawahi kununua msahafu wa shilingi 3000 ukapeleka msikitini? Sasa kama ulighafilika, kazi yangu kukumbusha, lakini pia kuikumbusha nafsi yangu, tufungue akaunti hiyo. Ndugu zangu katika imani, jambo la saba, au waladan au taraka waladan yastaghfir lahu ba'da mauti, au ukamtengeneza mtoto katika maadili na tabia. Mlee mtoto, usimfuge mtoto. Kuna tofauti baina ya kulea na kufuga. Wazazi wa leo wanafuga watoto, wanaangalia zile basic needs, chakula, malazi, matibabu, kitu gani kingine? Hata tunaangalia hiyo tu. Mtoto wangu ale vizuri, hata paka pia anakula vizuri. Mtoto wangu alale pazuri, hata paka siku hizi analala kwenye sofa. Issue sio kulala vizuri, apate elimu hiyo, lakini apate elimu yenye maadili, elimu ambayo baba yake Hamadi kaondoka awezi kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Na elimu hii ya kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu waadkhilhu fil janna, elimu hii haipatikani kwenye hizi skuli zetu hizi, kuanzia nursery, primary, secondary, uende mpaka chuo kikuu, uwe na ma PhD. Elimu hii ya kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna, unamwombea baba yako, elimu hii haipatikani mpaka wewe mzazi wa sasa mwenye mtoto umpeleke mtoto wako madrasa. Otherwise haitakusaidia PhD ya mtoto wako ambaye umemsomesha kwa gharama kubwa, haitakusaidia kama hatojua kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu, haitokusaidia. Tuondoke ndani ya mwezi wa Shaaban, tunaelekea mwezi wa Ramadhani, hali ya kuwa tumefungua akaunti yetu ambayo inaitwa saving account kwa watoto wetu, kuwalea katika maadili na ile moro inayotakiwa kwenye Uislamu.
Ili tukiondoka tuambiwe katika wale idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalatha, akifa binadamu vyote vinaondoka isipokuwa vitatu. Katika hivyo vitatu, waladun salihun yad'u lahu. Tunamwomba Allah sisi tuwe watoto wema kwa wazazi wetu waliotangulia. Tunamwomba Allah sisi tuwatengeneze watoto wetu waje kuwa wema, watuombee sisi. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Saving account nimeshazieleza zote saba. Nini cha kufanya sasa hivi? Kila mmoja aangalie katika hizi tulizozitaja ni ipi anaiweza, lakini asiondoke bila kufungua saving account, itakuwa ni hasara kubwa sana. Jenga nyumba alafu uitoe wakfu. Walifanya hivyo wenzetu, dini iliendelea kwa wakfu. Wakfu ni uchumi. Leo tumedharau wakfu, kila mmoja kakumbatia kilichokuwa chake. Hakuna anayetoa wakfu wa shamba. Mtu ana shamba eka 1000 zote za kwake, kusema eka 5 hizi zilime kwa ajili ya kuendeleza madrasa fulani, hataki. Mtu ana nyumba zimefika 25, kutoa nyumba mmoja kwenye prime area, kodi ya hapa itakuwa inaendesha kulipa mishahara ya walimu na mabilali. Hii maisha yangu yote. Kufanya hivyo navyo pia kunahitaji kupata PhD. Enyi wale ambao tayari mmeshaneemeshwa neema zikazidi, fanyeni, fungueni hizi akaunti. Na wale ambao neema ni chache, kuna akaunti mpaka ya kupanda mti, na zote hizo ni akaunti. Sallu wa sallimu ala al-bashir an-nadhir. Laqad amarakum Allahu bidhalika fil Qur'an al-Karim haythu qala jalla jalaluhu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama man salla alayya marra man salla alayya wahida sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'an al-khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر جميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.